Yes, it's a beautiful day, another day. Tumekutana tena kwenye Mzuka Base. Ladies and gentlemen, mimi naitwa Greyson, naitwa Grayson Kapinga, the microphone doctor, the baddest one, Mathos on form nitage hivyo. Nimesha kwenye Instagram page kwa kuandika Classic Jongo, na kwenye Facebook page naitwa Grayson Kapinga, kwenye Twitter naitwa Grayson Kapinga. Of course, kwenye channel yangu ya YouTube mimi naitwa Jongo Classic, nimesha pia pale, alafu mambo mengine pia ende sawa. Siku tatu ambazo zimepita, Harmonize Konde Boy alitangaza kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba albamu yake imeondolewa kwenye YouTube na Spotify na maeneo mengine, kwenye Boomplay pia na maeneo mengine ambako albamu hiyo ilikuwa inapatikana. Sasa juzi Harmonize akatoa maelekezo kuhusiana na albamu hiyo kurudi kwenye platform ambazo albamu hiyo ilikuwa haipatikani, lakini mpaka jana kwenye YouTube channel kulikuwa hakuna albamu pia Harmonize kwenye ile akaunti yake. Sasa leo uongozi wa Harmonize kupitia kwa meneja wake anaitwa Mjerumani anafunguka kupitia Info 909 kuhusiana na nini kilitokea mpaka albamu hiyo ikashushwa kutoka kwenye mtandao wa YouTube na platform zingine.
So far bado hatuko kwenye kulitolea maelezo kwa sababu bado tuko kwenye mazungumzo na YouTube pamoja na wadau wengine ambao nyimbo zetu zimeshushwa. Kwa hiyo bado sio swala ambalo tunaweza tukaliweka wazi kwa sasa, ila so far albamu yetu imerudi kwenye baadhi ya digital platforms kama mmeona post ya Harmonize. Kwa hiyo tukishamaliza kulishughulikia sasa tunaweza tukasema nini kilitokea. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa libaki kwanza kwenye management ya Harmonize kuanza kulisort, then baadaye tunaweza tukasema chochote pengine, kwa sababu album ina nyimbo nyingi of course, na try and error of course huwa zinakuwepo, ni changamoto, lakini kuna vitu ambavyo pia hatuwezi kuviweka sana kwenye public kwa sasa.
Story nyingine kubwa kwenye Info 909, kama unakumbuka vizuri sana, tulipiga story pia na mtu anaitwa AT, akanyosha maelezo yeye suala la kusitisha ule mpango wa kufanya tour Ujerumani na show kubwa ambayo iliandaliwa kule. Issue ilikuwa kwa sababu ya ugonjwa wa corona kuwa more trended pia duniani. Leo Lulu Diva pia anashare na sisi, ametoa taarifa kuwa yeye pamoja na uongozi wake ulikuwa na mpango wa kufanya ziara ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuipromote extended play, yani EP yake The Fourth Arm, lakini amekwama sababu ya ugonjwa wa virusi vya corona.
Mimi kiukweli plani yangu ni kuendelea kuisambaza. Ilikuwa ni safiri kwenda kufanya media tour mikoani na nchi mbalimbali kama vile Kenya, Uganda, but haiwezekani kutokana na swala ambalo tuko nalo linahusu nini. Kwa hiyo ni hivyo, cha msingi tu hapo tutapambana kusapoti kazi nzuri. Nimejifunza kwamba watu wanapenda muziki, wanapenda muziki mzuri, watu wanasupport. Hiyo ni kitu kizuri sana. Yeah.
The Four Sam EP ilitoka mapema mwezi huu ikiwa na ngoma nne ambazo ameshirikisha rapa Fid Q, Khaligraph Jones na Eddy Kenzo. Tunapozungumzia The Amazing, utamtaja Izzo Business, utamzungumzia pia Abela, na ikasema kwamba Izzo Business na Abela wanatoka kimapenzi na wamezaa watoto wawili. Stories zilikuwa hivyo mtaani. Round hii hatumuoni Abela wala hatumuoni Izzo Business wakiwa jirani. Sasa leo kupitia Info 909, mwimbaji Abela Music ambaye anatajwa kuzaa watoto mapacha na rapa Izzo Business amefunguka upande wa pili wa story hii inayoendelea kuhusu Izzo kuwakataa watoto wao. Kwenye mahojiano na Mzuka Base, Abela ananyosha maelezo.
Is not right. He hasn't spoken to me in maybe 6 months, and he has no relationship with the kids at all. So they don't know him. He doesn't call them. He doesn't really have an interest in their life. So you can't really keep asking the same person the same question. Sometimes you just have to wait and pray and let them see that they're making a very, very big mistake. To me, it's not really my job to speculate why Izzo has any issues, because those issues are not as important as my kids. So the reason why he's acting like that is not really my business. My business is, when are you going to change your actions? So
Kwenye mahojiano na Mzuka Base, sentensi za Abela zilisema, unajua hali yangu mimi na Izzo hivi karibuni alifanya mahojiano na nyinyi, inachanganya sana. Mimi kama mwanamke, kitu nachoweza kusema ni kwamba nataka kumwombea Izzo kwa jinsi anavyoishi sasa. Hajazungumza na mimi kwa miezi 6 na hana mahusiano na watoto hata kidogo, amesema Abela na kuendelea. Lakini sentensi yake nyingine inasema kwamba watoto hawamjui, hawapigii simu wala pia hana interest kwenye maisha yetu, hivyo hawezi ukamuuliza mtu mmoja maswali yale yale kila siku. Kuna muda inakupa pia kusubiri na kusali na kumwacha aone kama amefanya makosa makubwa. Kwa mimi sio kazi yangu kumchunguza kwa nini Izzo ana matatizo hayo, kwa sababu hayo matatizo sio muhimu kama watoto wangu. Kwa hiyo sababu ya Kwa nini anakuwa hivyo? Mimi hainihusu. Kikubwa ni lini atabadilika, amesema Abela. Today on Info 909 naifunga hapa. Ladies and gentlemen, ile kuenjoy good music kupitia Mzuka Base. Naitwa Grayson Kapinga, ripota wako namaliza hapo. Watagwan.